Nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akini. Yesu nipe kwako nakimbilia, ni wewe akinijia yafiche ubavuni yale maisha yangu, yale maisha yangu, nifikishe ayayaya tena wakoe yafiche ubavuni mwako maisha yangu yote, maisha yangu yote. We Bwana, we Bwana, wokoe. Come on, say ngome nyingine, come on, say ngome nyingine, lakini ninategemea kwako Bwana. Usinitupe Bwana, lakini unipe neema yako. Unaweza kurudia maneno haya kwa kumaanisha zaidi. Ngome nyingine sina, kama sema ngome nyingine, mimi ninategemea kwako Bwana, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ay, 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 ay. Ninakuamania, ninakuamania, wewe mwenye kuniwezesha ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Shari wanikingia, unanikingia Bwana, vitani wanitosha, wanitosha, ninakuamania, unayeniwezesha ni wewe Bwana, unayenipigania ni wewe Bwana. Shari wanikingia vitani Bwana. Sema nakutaka mpaji kabisa, nakutaka kwa kuwa vyote ninapata kwako. Yeah. Niwapo muhitaji Bwana, unanijazi vya kwako. Maneno hayo unaweza kurudia tena. Nakutaka mpaji, kwa kuwa vyote ninapata kwako, vyote napata kwako.
Nyosha. Moyo wangu, neema ya kutosha yapatikana kwako. Yeah. Kwako Bwana kila kisima bubujika, maana kwako Bwana ninaona kile kisima chenye uzima. Bubujika, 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 bubujika. Bwana bubujika, Bwana bubujika. Leo bubujika Bwana, bubujika Bwana, bubujika Bwana, bubujika Bwana. Ay, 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 ay. Ububujike Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha katika ibada hii ya mapambazuko. Tumshukuru Bwana Mungu le hai katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya ibada hii ya mapambazuko. Asante kwa ajili ya kila aliyoko online. Asante kwa ajili ya kila atakayekuja kuangalia baadaye. Neema yako na nguvu zako zisipate kumpungukia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Samueli wa pili 22:31. Samueli wa pili 22:31. Biblia inasema Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Biblia inazungumza kwa habari ya ahadi za Mungu kwenye maisha ya mtu kutimilika na kuthibitika. Sasa ikiwa kuna kitu ambacho kwenye ulimwengu wa roho kina resistance kubwa sana, ni ile mioyo iliyobeba ahadi. Hata kama Mungu amekwambia njia yake ni kamilifu, ahadi yake imekamilishwa. Kwa sababu Biblia inaposema Mungu njia yake ni kamilifu, maana yake kama Mungu njia yake ni kamilifu, maana yake Mungu anachokitafuta ni udhihirisho wa kile ambacho kipo ndani yako. Unanisikiliza? Hakuna kitu ambacho kina vurugu kama ahadi, kwa sababu katika ahadi za Mungu kwako, ahadi zimebeba njia ya kutengeneza vitu au kutengeneza mazingira ambayo Mungu hatanyamaza kwa ajili yako. Kazi ya adui ni kuhakikisha anakupa confusion, anaweka malumbano, anaweka vurugu ili neno la ahadi lisitimie kwenye maisha yako. Lakini leo haijalishi ahadi zimezuiliwa wapi, leo ikiwa ni mapambazuko ya kwanza ndani ya wiki hii, poroko za taya, popote vurugu ilikotokea na giza likapata nafasi ya kushambulia njia za ahadi za kimungu kuthibitika. Kwa hiyo kama upo mahali popote, ahadi za Mungu kwenye maisha yako Zipo, ila adui kuna mahali amezuia hizo ahadi kuweza kuwa halisi. Leo tunapoenda kuomba, tunakushughulika na vitu ambavyo vinaondoa nguvu ya ahadi kutimia, vinaondoa nguvu ya ahadi kutimia. Kuna watu Mungu aliwaahidi ya kwamba katika hili utavuka, katika hili utaona wema. Na tunapoelekea mwisho wa mwaka, na tunaona kuna vitu ambavyo tulimwamini Mungu vitabadilika na havijabadilika mpaka leo, lakini Mungu ametuma nikwambie ya kwamba yeye ahadi zake huzitazama. Kama ahadi zake huzitazama kwa ajili ya mwanadamu, basi njia yake ni kamilifu. Biblia inasema Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Ya kwamba Mungu anasema njia zangu zitabeba kukamilishwa, zitabebwa. Biblia inasema kwamba njia yako inabeba ukamilifu wa Mungu, na ahadi Mungu lazima ataihakikisha. Tunaenda kuomba kwa habari ya njia, ya kwamba ni njia ipi iliyobeba neno lako la ahadi kuweza kuwa halisi. Ni njia ipi? Tena kukuongoza kwenye maombi haya. Don't worry. Naenda kukuongoza kwenye haya maombi ya kwamba mahali popote ulikopitia vurugu, vita, kwa sababu ya kile ulichokibeba, loko sataya rataya, Mungu roko zata rataya basataya, ya kwamba Mungu hatanyamaza kwa ajili ya sataya kori bataya kori bataya na rokozita kori botaya, lakini nachojua mkono wa Mungu utashuka kwa ajili ya kila aliyebebeshwa ahadi, lakini liko giza kwenye paji lake la uso, na hiyo giza aliwekewa kwenye paji la uso ni ili kilichopo ndani asiweze kuki-exercise, asiweze kukifanyia kazi. Ratoya basataya. Lakini Mungu anaenda kushughulika na hizo njia. Mungu anaenda kushughulika rataya mandokori bata rataya bazataya rokotokotaya ratakataya rokotika korimanda rata karaboto rabotokota ratakata rato rika. Nguvu za Mungu zimenifunika hapa. Rataya basata rikotaya ratokotia rakoda rika bota itaratia mazotaya koribataya. Nguvu za Mungu zimenishikilia sana. Rakota riko rikanda rataya rato riboto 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 ribo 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 riboto rika ndakanda nikende nikonda ndarandayama rokoda rakota rikotokotia ratakatakata rakatakatakata rakatakatakataka rakatakatakataka rakata rato rapo rokopota rataya mandorokota korimanda. Nguvu za Mungu ziko hapa. Rakota rikotakataya korimanda rataya. Ikiwa njia ya Mungu ni kamilifu, naye ni Mungu anayekamilisha. Karataya mandokori bota rataya mandokori boda raboda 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 rakotaka ramondo rokoda rokota rakota rekorabo rikandara rataya mandorokodaya koribataya. Tafakari ukubwa wa ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Rataya mazataya, tafakari rokozata rakotaya. Sema asante Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Mungu le hai, moyo wangu unauliza niende kwa nani, wakati kwako kuna msamaha, wakati kwako kuna uzima. Mungu wa haki, hakikisha kila uliopo online, hakikisha mahali napokuambia tamka, tamka. Mahali naporabataya basataya, sema Mungu le hai, kila njia yangu ambayo Mungu umekusudia iutumie hiyo njia kunirabotara basata Rokota, rata, rikamata, rikataya, rikoboto, rimanda kabata, ratokatayaba, ratakata, rokobota, rokota, ratakata, rabotokode, rabokotaya, rakorabo, rataya, mandokoriabo, ratakataya, ratorokodia, mandokoribaha, ratakata, rakota. Nguvu za Mungu zimetuzunguka hapa kwa namna ya ajabu sana. Rakata, koribata. Sema asante Mungu wa haki, asante kwa ajili ya damu ya thamani, asante kwa sababu Mungu taya basataya ya kwamba rabota, takasa utu wangu wa ndani, peleleza mtu wangu wa ndani, nitakase tarataya koribota rakota ratoya mando korimanda ratakata rakatakate rokopota ratakaba rakatakaba rakotakata rokopoto rabotokoto rabokotokoto rabokotokoto rataya mazata mando koribaya rataya mazoha mazoya mazoya botorokoda mozoya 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 da mozoya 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 moshokoti ratakatakapo ratakatakaba ratoya bozaha rabotokode ratakata ratoya bozaha ratokoto rekobota ratakata rakota rokopo karamanda rokorabo rakota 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 rakota. Sema ile nguvu ya giza, ile nguvu ya giza iliyowekwa kwenye nyota, ili neno la ahadi, neno la ahadi ambalo Mungu amelipandikiza rakota, lisipate njia yoyote ile, ila ta rokobo rakota rata rato riboko rikata rato rako rikama rata rikobo ribo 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 ratakata rakataka rakota rikota robosa rokota. Roho Mtakatifu ni saraha rokobokoto rikatakata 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 rikotokota rikotakata rokoko rapa rapo reka rikata rikoto rikota rapo rapo rapotaya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila njia, kila njia, kila njia ambayo Mungu anataka kuitumia ili kota ile neno la ahadi liweze kwenda kuthibitika. Rokosakata dandarata rokota, kwa mamlaka niliyopewa naona njia za watu ambazo zinatakiwa zipitishe ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Na hizo njia rakataya, nguvu za Mungu rokozata rakota. Naona njia za watu zinafunguka kwa habari ya ahadi ambazo Mungu anataka isithibitike kwenye maisha yao. Rakota rakata, naona malaika wanaenda kutoa jiwe, naona malaika rakotaya rokota nobota rakata rapo rapo goroko rokozaha rokotakata rakatakata rapozata rokotoya randayama rikoto rebobobo rebobobobo rebobobobo ribo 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 ratakata rakatakata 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 rokotaya. I see a lot of people rokozaha, I see a lot of people ratakata. Ninaona njia iliyokuwa imewekewa rabataya, ninaona vizingiti viko vingi kwenye hiyo njia rokotakataya, lakini natarabata rakataya rokotakata rokotakata. Hiyo njia inawekewa vizingiti kwa sababu ya ahadi uliyoibeba. Wanajua hiyo njia rakotaya, hiyo korokozataya rokotakata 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 rokorokotea rabota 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 rokota rakata Rakata, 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 rokosakata. Ninaona njia zinafunguka sasa. Naona njia zinafunguka sasa. Ninaona njia zinafunguka sasa. Ninaona njia zinafunguka sasa. Katika pambazuko ninaona njia zinafunguka. Korakata, rakata, rakata, rakoto, rika, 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 rika. Mandarata. Rokorababa. Rikarabo. God is opening our way. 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 Enough is enough. Enough is enough. My God is opening our way. My God is opening our way. God is making a way. God is making a way. God is making a way. Mungu anatengeneza. Mungu anatengeneza njia. Mungu anatengeneza njia. Mungu anatengeneza njia. Orakataya. Rikara. Rekaraba. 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 God is opening a way. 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 Ora koribaya. Mungu anatengeneza njia. Mungu anatengeneza njia. God is making a way. Moikaraba. Mungu anatengeneza hizo njia. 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 Mungu anapotengeneza njia, any barrier, any barrier. Mungu anapotengeneza njia, kizingiti cha aina yoyote ile, iwe ni kizingiti namna gani ile, Mungu anapotengeneza njia, iwe ni vizingiti vya namna gani, once Mungu anapoandaa njia, hata iwe ni vizuizi rabota, once Mungu anapoandaa njia, hata rabotoro kozita rikoto rokodia rokota rata rikanda ramonda rokoribo rikamako rikamako rikanda rata rokorokoda rokoroko rikabababababa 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 rikarabotoko rikabatarabata. God is making a way. Mungu anatengeneza njia. Mungu anatengeneza njia. God is making a way. Mungu anatengeneza njia. Mungu anatengeneza rabotoko rikamanda ramanda ramanda. Under the influence of this voice, under the influence of Rabato Korikata Rakota, God is making a way. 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 Rokotarabota. I see people, they are receiving the miracles. I see People rokotakataya rikotoroko ripoza rikandaramanda rokotaya. God is making a way for all of us. God is making a way for all of us. God is making a way all of us. God is making a way. God is making rokota rikotokotia raboda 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 rikotakataya mando korikanda korikanda rataya. Daudi ilifika mara akasema kwa habari ya njia ambazo Mungu rokotaya ila botaya ahadi rokotakata rokotokota. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila spirit of failure, kila spirit of failure, kila roho ya kushindwa, kila roho ya kushindwa ambayo iliwekwa njiani ili ahadi isiweze kutimia, right now in the mighty name of Jesus. Kila roho ya kushindwa iliyowekwa njiani ili ile ahadi isiweze kutimia, roko takataya korimandarata rokotaya. Iko ahadi kwa habari ya uchumi, iko ahadi kwa habari ya uzao, iko ahadi kwa habari ya afya, iko ahadi kwa habari ya afya ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake tuliaminishwa kwa habari ya ahadi ya uzima, kwamba uzima is our portion, uzima ni sehemu yetu, uzima ni haki yetu. Ni kwa habari ya kuolewa, Mungu anaachilia ahadi kwa njia ya tamko ya kwamba Mungu akaona si vyema mtu huyu akae peke yake, naye akamfanyia msaidizi. Kuna watu ni nyota zimesababisha hawajaolewa mpaka leo, mpaka leo hawajaoa, lakini hilo neno la kwamba si vyema mtu huyu, rakatakataya rakotokotia rakotakata rakotakata rakatakata rabosokota. Kwa habari ya biashara, even in the Bible, even in the Bible, even in the Bible, even in the Bible, rakataya, revelations za biashara, it start from the Lord, ilitoka kwa Mungu. Biblia inasema hivi, kwa maana kwa jinsi hii hata Mungu aliupenda ulimwengu, ili katarataya, ili kila rabotoko rabota rakotakatakata rakotakatakata korabotokotikapo rabotokotaya. Biblia inaposema kwa maana kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Maana yake Mungu anazungumzia kwa habari ya idea ya biashara, ya kwamba kwenye biashara lazima uipende, na ukiipenda lazima uta search for the capital. Kwa hiyo kwa Mungu kumtoa Kristo, it was for the capital, ilikuwa ni kwa ajili ya mtaji wa biashara, ili ile ahadi ya ukombozi rakotaya iweze kuthibitika. Kwa hiyo even God have the business minded, hata Mungu ana business minded. Maandiko yanasema ili kila amini haya, maana yake ni wateja, kutoa ni mtaji, watu wasipotee, wawe na uzima wa milele. Maana yake rabatarabasataya, maana yake anamaanisha na faida, rokotakataya bazataya korikataya bazataya. Ikiwa Mungu mwenyewe ana idea ya biashara, ndio maana rabataya matoho korapataya arabotokotia rakataya mandara. Napozungumza kwa habari ya the promise, ni kwa habari ya lile neno la ahadi ambalo Mungu ameliachilia kwenye maisha yako. Rakotakataya, nachokiona ni Mungu anaprovoke, Mungu anachochea njia kufunguka sasa, anazifungua njia sasa, Mungu anazifungua njia sasa. Rokotakataya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Njia zinafunguka sasa, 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 njia za uzao zinafunguka, njia zinafunguka, njia za biashara zinafunguka, kwenye ajira yako njia zinafunguka, everywhere njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka. Experience the power of the Lord. Rokotakata, njia zinafunguka, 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 njia zinafunguka leo, njia zinafunguka, njia zinafunguka. Rakotakapo rabata rabotokoria rakatakapo rapokotaya Rataya rikoroko ratakapa. Njia zinafunguka right now. Njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka. My Jesus, my Jesus. Ninaona kitu namna hii kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona ile kamba inayofunguaga siku ya kitu kuzinduliwa kwa upya. Ninaona kamba, ile kamba inaitwa utepe ukiwa wa ribbon. Tena naona ribbon ya gold. Ninaona hiyo inafanania na gold, inafanania na dhahabu. Rakotaya. And then Mungu ananiambia huyo anayesikia hii sauti muda huu ndo huyo katika hiyo njia ameshavuka awali. Mungu ashakuvusha kwenye njia ya awali, ameshakuvusha kwenye rabotara. Kuna mahali umevuka. Rakotakapo, rekapo, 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 rokotaya, ratakate, rakatakata, raposokota, rakata. Ninaona malaika wewe ukiwa umekaa hapo wamekushikilia mkono wako, wanakuambia kata sasa huu utepe. Nitakapohesabu mpaka 7, wakati wa kukata huu utepe, kuna watu wanakuwa na move. Wherever you are, stand up. Wherever you are, stand up. Something is happening spiritually. Kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Hii si katarataya, rapotokotia, rakataya, rakata. Nitakaposema for the first time, kuna watu Mungu anakuwa anawahamisha ni kwenye hizo njia ili ahadi iweze kutimia kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza. Rakotaya in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya pili in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya tatu in the mighty name of Jesus. Kwa mara ya nne kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mara ya tano kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mara ya sita kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa mara ya saba huo utepe wa gold unakatika sasa. Unakatika huo utepe, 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 unakatika huo utepe. I push you, I push you, I push you, I push you kwa neema Mungu alionipa, na kusukuma, na kusukuma, na kusukuma, na kusukuma, na kusukuma, na kusukuma kwa neema Mungu alionipa, kwa mikono yangu ya kichungaji, kwa mikono yangu ya kikuhani, ninakusukuma, ninakusukuma kwenye hiyo njia, ninakusukuma kwenye hiyo njia. Kuna watu muda huu wanasikia visigino vyao, wanasikia hali ya visigino vyao kuvuta, ni njia zinafunguka. You have to rokotaya, rakotaya, rakotakata, rokotaya bazata, rapotokotia, rakatakata, rakotaya. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye nyayo za miguu. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye nyayo za miguu. Biblia inasema popote mtakapokanyaga nimewapa kumiliki. Maana yake kinachokanyaga ni nyayo za miguu, kinachokanyaga ni nyayo za miguu. Hii njia unayopita sasa ambayo imejaa gold, ninaona dhahabu tu kwenye hiyo njia. Hiyo njia unayopita sasa ni Mungu amekuingiza kwenye kiwango kingine. It's another level, it is another level, it is another level for you. Ni kiwango kingine kwa ajili yako, ni kiwango kingine kwa ajili yako. Oh, naona mapepo yanavyokimbia, ninaona wachawi wanavyokimbia, ninaona nguvu za giza zinavyokukimbia. Rakotakataya, hawawezi wakagusa. Ndio maana kuna watu muda huu wanafunguka sasa, kuna watu wanafunguka sasa kwenye njia uliopo, kuna watu wanafunguka sasa. Rikotakata, rakotakata, rokotakata. Nguvu za giza zinatoka sasa, giza zinatoka sasa. Nguvu za Mungu zikitufunika namna hii, chochote kinaweza kikatokea. Oh, na wengine muda huu ni ndimi zenu zimeshikwa. Rakotakataya. Wengine muda huu ni ndimi zimeshikwa, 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 wengine muda huu ni ndimi zimeshikwa. Something is happening somewhere, something is happening somewhere. Kuna kitu kinatokea mahali, kuna kitu kinafanyika mahali. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rokotakataya. Wengine ni nguvu za Mungu zimewashika sana muda huu, wengine wanafunguliwa muda huu, wanaofunguliwa I say taraka rokotakata, mnaofunguliwa I set you free, I set you free, mnaofunguliwa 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 nawaweka huru sasa, nawaweka huru sasa, nawaweka huru sasa, nawaweka huru sasa.
Na wale ambao nguvu za Mungu zimewashika, Mungu rabata rabata, unavuka kwenye hiyo njia. Ahadi yako roko takata, roko zakata, rapotokotia, rakatakata, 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 rakotokoto, rikopo, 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 rikota, rakatakata, rikatakatakata, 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 rakatakata, rakotokota, rokotakata, warakataya. What I see right now, naona Mungu anakusimamisha sasa kwenye eneo la ahadi yako. Mungu anakusimamisha sasa kwenye eneo la ahadi yako. Listen to me. Paka inafika mahali Daudi anazungumza hii kauli, paka inafika mahali Daudi anasema Mungu njia yake ni kamilifu. Roko takapa. Ndio maana muda huu Mungu ametuvusha kwenye njia zilizobeba ukamilifu. Nani rabataya masataya, katika lango la mapambazuko. Mungu anayejua wiki nzima imekaaje. Mungu anajua kila siku katika wiki hiyo. Roko takataya, roko takataya, roko takataya, roko takataya. Mungu anaposema Mungu njia yake ni kamilifu, Daudi anasema njia za Mungu ni kamilifu na ahadi ya Bwana imehakikishwa. Roko takataya, roko takata, rakata, njia za bataya, njia taraboko, raboko, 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 rabota rokotia, korimana randaya, korikata. Daudi alikuwa anachunga out from nowhere. Mungu anamtuma Samuel aende kwenye nyumba ya mzee Yese. Daudi alikuwa anachunga mahali out from nowhere, out from nowhere. Daudi alikuwa anachunga huko polini, anakanyanga tumiba, anaendelea, anakana mifugo, lakini ndugu zake walikuwa wako tauni wanapambana na Goliati. Lakini maandiko anasema uko takataya. Daudi alikuwa shamwagiwa mafuta, mafuta aliyomwagiwa na mzee Samuel yalikuwa ni ya kumwingiza kwenye njia, lakini ili ikatarataya lokotaya basataya, ili aweze kukata utepe wa dhahabu, ili aweze kukata utepe wa dhahabu, ili kotorokotaya, ilibidi ampige Goliati. Kuna watu mmepita kwenye njia ambazo ukitafakari magumu ambayo umekutana nayo, urokotakataya, lakini labataya masakataya, ikiwa Mungu amekuhold mpaka leo, ikiwa Mungu amekushikilia mpaka leo, maana yake Mungu ana kazi na wewe, Mungu ana kazi na wewe, Mungu ana kazi na wewe. Korakataya basata rokotaka taka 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 te teke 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 te iya baba ikandaramoko rabo rikotoko tikapo rakataka taka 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 ta ikataka taka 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 ta teke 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 te tato to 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 to. My Bible is very clear. Inasema Daudi akamuua Goliati. Alipomuua Goliati, Mungu akaenda kumsimamisha kwenye eneo ili akatarapotokota. Baada ya utepe wa gold katika, Mungu anakuweka kwenye eneo lako sasa, ili ahadi ziweze kumultiply, ili ahadi ziweze kumultiply. Ninaona Mungu akikuweka kwenye location yako. Naona Mungu anakuweka kwenye eneo la ahadi. Ninaona Mungu anakuweka kwenye eneo la ahadi. After today prayer, after today prayer, rokotakataya, after today prayer, rokotakataya, mahali ambako ulikuwa uko invisible, haonekaniki, baada ya sasa ninavyotamka, unaenda kuwa visible, unaenda kuwa visible, unaenda kuwa visible. Natamka baada ya leo, baada ya sasa, rokotaya, uzuri mapambazuko na alfajiri na sikataya, ndio siku inapoanza na asubuhi inafuata baada ya mapambazuko. I speak and I declare, rokotakataya, Ukawe visible, ukawe visible, ukawe visible, ukaonekanike, ukaonekanike, ukaonekanike. Rokotakataya korikataya, sawasawa na package, sawasawa na package, sawasawa na package ambayo Mungu ameipaka ndani ya ahadi ambayo ameikusudia iweze kutimia. Distance is not a barrier, umbali sio zuio. I speak labotorokotaya rakotakataya, natamka hizo ahadi zobeba wao kuonekanika. Nenda kawe visible sasa, nenda kawe visible sasa, nenda katarataya korikotaya bozaha rokotakata rakotokote rekatakata rekotokotaya rakata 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 korakata. Kuna watu maofisini wanaanza kuonekanika, kuna watu maofisini wanaanza kuonekanika rokotakata. Kuna watu kwenye biashara wanaanza kuonekanika, kuna watu miili yao iliyokuwa imegonjeka imepigwa na madhaifu ya afya, miili inarudi sasa, miili inarudi sasa, miili inarudi sasa. Rokotakataya rakotokotikataya rakotokotikaboka rakotakata rakatakata rakatakata rokotaya. Biblia inazungumza kwa bari ya Batarataya, kwa barakataya, kwa bari ya Bartimayo yokotaya basataya. Yesu alipita alimwacha kwenye lile eneo, lakini Bartimayo akasema no, ahadi ya Mungu ya kuniponya ni dhahiri, ahadi ya Mungu ya kuniponya ni dhahiri. Bartimayo akapaza sauti akamuita Yesu kwa lugha lokotaya, akamwambia mwana wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Kwa lugha nyingine, Bartimayo aliona giza alilokuwa amewekewa ambalo lilisababisha akawa ni kipofu. Na mimi natamka rokotakataya koribotaya rokotakobo rakota rokotaya. Bartimayo alipitwa na Yesu, maana yake hakuonekanika, lakini sauti ya Bartimayo ilibadilisha safari ya Yesu. Ikabidi Yesu akamcheki Bartimayo. May God give you voice. May God give you voice. May God give you voice. Mungu akupe sauti. Mungu akupe sauti. Ikiwa Bartimayo sauti yake ilisikika na Yesu akarudi, na mimi natamka Mungu akupe sauti. Mungu akupe sauti. Mungu akupe sauti ya kusikilizwa. Mungu akupe sauti ya kusikilizwa. Lokotakataya. Na mahali popote ninatamka from today, mahali popote sauti yako itakaposikika, mahali popote sauti yako itakaposikika, lokotaya, kama ni utekelezaji utatendeka, kwa sababu ndio ahadi ya Mungu ya kukuheshimisha, kwa sababu ndio ahadi ya Mungu ya kukuheshimisha, kwa sababu ndio ahadi ya Mungu. He is a promise keeper. He is a promise keeper. Rakotakataya rokotakabora raporikia rakotaya. Bartimayo alikuwa haoni, lakini sauti yake rakataya, popote watu walikokuzonga, lokotaka bota ataya mandara, kama vile unavyonisikiliza ndivyo watu watakavyoenda kusikiliza, kama vile unavyosikiliza kile ambacho Mungu anakiachilia kwangu kuja kwako. Na mimi natamka, may God give you the voice. Mungu akupe sauti ya kusikika, Mungu akupe sauti ya kusikilizwa, na popote utakaposikilizwa, maamuzi yasichelewe, maamuzi yasichelewe, maamuzi yasichelewe. Popote utakaposikilizwa, favor iwe pamoja na wewe. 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 Kibali kiwe pamoja na wewe. Kibali kiwe pamoja na wewe. Bartimayo alipata kibali kwa Yesu, akaponywa ugonjwa alionao. Na mimi nasema kila weakness ulionayo, kila udhaifu ulionayo, watu hawataitazama tena huo udhaifu. Watu hawatakumbuka tena kwa bali ya udhaifu uliokuwa nao, bali wataisikia sauti yako. Ikiwa sauti ya Bartimayo ilisikika, na mimi nasema, natamka under the influence of my voice, under the influence Robotaya Mazandaya, sauti yako isikike, sauti yako isikike, sauti yangu isikike, sauti yako isikike. Rakotakataya, lokotaya, rokotaya, rokobotaya, rakataya, hiyo ahadi kupitia sauti katimie. Yesu Kristo anajua kabisa Ataenda kufa after 3 days, atainuka kutoka katika wafu. Biblia inasema akamwambia Petro, kabla jogoo hajawika utanikana. Kwa lugha nyingine anamwambia kabla ya mapambazuko utanikataa. Kuna watu ambao njia zao zilikuwa zimeachana na wao, njia ilikuwa imeachana na wewe, lakini Mungu katika mapambazuko haya amekwisha ku-isolate, amekwisha kutenga, amekwisha kukutenga popote waliko kudinai, walipokukataa. Ni Mungu alikuwa na kupusha na kusukuma uweze kuifikia ile ahadi. Ilibidi Yesu asukumwe kwa namna ile, ili ile ahadi ya mauti ya msalaba ya kutufanyia reconciliation, kutupatanisha na Mungu iweze kuwa halisi. Na mimi I declare and I declare, haijalishi ni njia ipi ulipita, katika kila sekunde, dakika, masaa ya siku zilizopita, haijalishi ulipita nini, but what I know, ahadi iliyoko mbele yako imejaa reconciliation, kukupatanisha. Kuna mtu unavyoongea kwa habari ya hii reward, unachokisikia ndani ya kiuno chako ni maumivu makali mpaka kuja hapa kwenye mgongo. Mungu ananiambia right now, nafasi yako inaachiliwa, nafasi yako inaachiliwa, nafasi yako inaachiliwa, nafasi yako inaachiliwa in the mighty name of Jesus. Maana ahadi ya utajiri na heshima iko ndani ya nafasi. Rakotakatakata, rakotokotokotia, rabotokotakato, rakatakatakatea, rakotakatakato, rakotokotikapo, rakatakatakata, rakotokotokota, rakotakatakata. Nisikilize, ahadi ya yule punda aliyekuwa amefungwa kwenye ule mji wa Nazareth. Ahadi ilikuwa ni kumbeba Kristo Yesu. Ahadi iliyokuwa imetamkwa ni kumbeba Kristo Yesu, lakini alikuwa amefungwa kwa muda mrefu kwenye ule mti. Alikuwa amefungwa, alikuwa amefungwa, alikuwa amefungwa kwa muda mrefu kwenye ule mti. Alikuwa amefungwa kwa muda mrefu kwenye ule mti. Alikuwa amefungwa kwa muda mrefu kwenye ule mti. Mungu ameniambia katika wiki hii, katika wiki hii ambayo tunaianza, katika juma hili ambayo tunalianza, na hii ilikuwa ni mapambazuko yetu ya kwanza katika wiki hii ambayo tunaianza. Mungu ananiambia you have been there for so long. Ulifungwa kamba hapo kwa muda mrefu, lakini njia imetakasika. Ndio maana umekanyaga kwenye njia iliyojaa gold kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu ananiambia ahadi aliyoiweka mbele, rokotakataya, kama vile maandiko yanavyosema, tazama mwana kondoo, mwana kondoo, raka, mwana punda, mtoto wa punda, rokotakataya, rakotakotia, koribokoyaba, rakatakata, rakotia bosa, korimandarata, rakataya. Yule punda alifungwa kwa muda mrefu, lakini ilikwisha andikwa. Neno lilikuwa ni ahadi ya kwamba atafunguliwa na atambeba Mesaya. Na mimi natamka kile cha kwako ambacho kilikuwa kimefungwa kwa muda mrefu kikufuate kwenye hiyo njia, kikubebe kwenye hiyo njia. Rakotakataya, na kila baraka ambayo kori kataya imeambatanishwa kwenye hilo eneo, rokotara kotia rakora boko rakatakate rabotokodea rakataka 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 rakotoko rika boka rakatakataya rakota rakota. Fika kwenye ahadi yako, fika kwenye ahadi yako. Rakotakata rakotakata. Nasema yule punda alifungwa kwa muda mrefu akubebe sasa, ufike kwenye eneo ambalo Mungu ameweka hiyo ahadi aweze kuilivil. Mungu ameweka hiyo ahadi iweze kuwa halisi in the mighty name of Jesus Christ. Ili Elia Mungu hawezi kujifunua, alipitishwa kwenye njia. Mungu hutumia njia kuthibitisha ahadi na kuifanya ahadi iwe halisi. How could it be possible? Inawezekana vipi? Eliya akamwita Mungu na Mungu akashuka, na Eliya akasema na ijulikane leo. Ile ni njia ambayo Mungu aliitumia. Pamoja it was tough, ilikuwa ni ngumu kwa Eliya, lakini ile ni njia ambayo Mungu aliitumia ili amtambulishe lokotara botora bata. Si kwamba watu walikuwa hamfahamu, amtambulishe katika dimension nyingine rakotaya. Maana mbele yake Mungu alikwisha weka ahadi ya kuinua mfalme. Mungu alikwisha weka ahadi ya kuinua manabii. Na mimi natamka, ikiwa Eliya alipitishwa kwenye njia na Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya ahadi iweze kutimia. I speak today, I speak today. Njia yoyote iliyobeba toughness, njia yoyote iliyobeba karabota, rakotakatakato, rakatakata, rokotakata, mu experience sasa, mu experience sasa. Neema inakushukia hapo ulipo, neema inapokusikia hapo ulipo, neema inaporokotaka tika taka tika taka tika taka, in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna ahadi ambayo Mungu anaweza akatoa na akakaa kimya. Hakuna ahadi Mungu anaweza akaitoa na akakaa kimya. Mungu ame unlock. Mungu amefungua njia leo. Mungu amefungua njia leo. Musa angeendaje katika jumba la kifahari la kifalme? Ilibidi mama yake amtengenezee njia ya kutake risk ya kumwacha kwenye kikapu. Njia yoyote ambayo ushawahi kupitia iliyo ngumu, Mungu alikuacha usurvive ili ujikute umeingia kwenye nyumba ya Farao, ili Mungu kukutumia kuvusha wengine katika familia. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Shakorakoda tarabosata. Kuna mtu muda huu sikio lako linatoa uchafu sana. Mungu anafungua taarifa. Kila taarifa yako iliyobeba uhalisia wa neno la ahadi kudhilika kwenye maisha yako, taarifa hiyo isikike, taarifa hizo zisikike. In the mighty name of Jesus, I bless this new day. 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 Nabariki siku hii mpya iliyoanza kupitia mwangaza wa Kristo Yesu. Nguvu za Mungu zimetufunika sana hapa. Shakarabo sakarakatarabo sadarabo sada. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mapambazuko haya ya kwanza ya wiki, na kesho tutaendelea pia na mapambazuko mengine. Hakikisha una share link na watu mbalimbali. Hakikisha link unaituma kwa watu mbalimbali. This is the new season kwetu, ni msimu ambao Mungu anautengeneza mzuri sana. Na tumepata message za watu wengi sana wanauliza, mtumishi, sadaka tunatoa wapi juu ya ibada hii? Watu wengi wameuliza sana kwa kuandika message, kwa kupiga simu. Kuna namba inapita hapo. Ndani yako ukiona unasikia kutoa kwa ajili ya Mungu, utatoa kupitia hiyo namba inayopita hapo. Ndani yako ukisikia you want to give before the Lord, kuna namba ambayo inapita hapo. Na usiachilie hivi kesho umebebesha neno kwa ajili yako. Na hiyo namba ambayo inapita hapo kwa ajili ya mawasiliano ni 0757 0757 073 926, 0757 073 926. Kuna miracle imetokea, kuna muujiza umetokea, kuna kitu Mungu amekifanya wakati tumuinulie ibada hii. Hakikisha unaandika, hakikisha unatupa hizo testimony. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. I speak it the new dawn. Natamka mapambazuko mapya kwa ajili yako. In the mighty name of Jesus Christ.
Naiweka wakfu siku hii ambayo tumeitengeneza kwa njia ya mapambazuko, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu ni nani jamani? Atena ana yeah. Yesu ni nani jamani? Tena ana yeah. Aya, Yesu ni nani jamani? Ana tena analiongoza gari lake lifike salama. Yeah. Hey. Analiongoza gari lake lifike salama. Anawaongoza watoto wake wafike salama. Asi. Hey, hey. Wapi vigelegele?
Sing.
Hey, hey. Analiongoza gari lake lifike salama. Analiongoza gari lake lifike salama. Aya, anawaongoza watu wake wafike salama. Aya, analiongoza gari lake lifike, ya. Ukanayo. Aya, suka. Hey. Aya. Yesu.
Ma.
Hey.
Bina kasi.
Yeah.
Ma.
Aya. Bina na Yesu, bina. Bina na Yesu, bina.
Bina.
Bina na Yesu, bina.
Bina.
Bina na Yesu, bina.
Bina.
Hey.
Ma.
Aya.
Bina kasi.
Weka mkono wako namna hii, weka mkono wako namna hii. Umeweka namna hii. Watu twende.
Bina kasi. Bina kasi. Bina kasi. Bina kasi.
Asi.
Bina kasi. Bina kasi.
Ay.
Ma.
Tuga. For the last time now.
Watafute, watafute, watafute.
Weka tena namna hii. Weka tena namna hii. 1, 2, 1, 2, 3, twende.
Bina kasi. Bina kasi. Bina kasi. Bina kasi.
Hey.
Ma.
Analiongoza gari lake lifike salama. Analiongoza gari lake lifike salama.
Mwambie jirani yako,